You're bombing like a bomb with Giant Man.
Siku ya jana Selena Gomez alimkingia kifua Hailey Bieber, huyu ni mke wa msanii Justin Bieber, kwa kile ambacho kilikuwa kikiendelea. Kutokana na yale ambayo nilikueleza tangu mwanzo, kulikuwa kuna sintofahamu, hasa mashabiki wakiwa force ama wakiamini kuwa kuna beef kati ya wawili hao, na hii ni kutokana na vijembe ambavyo Hailey Bieber alikuwa akivirusha kwenye mitandao ya kijamii kumhusisha Selena Gomez, na yote yote tu ni yeye kubahatika kuwa mke halali wa Justin Bieber ambaye ni ex wa Selena Gomez. Kwenye Insta story ya Selena Gomez alisema kuwa alitafutwa na Hailey Bieber na kuelezwa kuwa Hailey Bieber amepokea vitisho vya kuuawa, lakini pia maneno makali, matusi na hata kudhihakiwa na mashabiki wa Selena Gomez. Na Selena Gomez mwenyewe kwenye maelezo yake kupitia Insta story akasema kuwa hiki sicho kitu ambacho yeye mwenyewe anakubaliana nacho, ni kwa mashabiki wanachomfanyia Hailey Bieber, naye anaamini katika upendo tu, so akaomba mashabiki kuacha kufanya hivyo. Hailey Bieber pia naye kwenye Insta story yake sasa baadaye, yani baada ya Selena Gomez kureact na kuonekana kuwa positive kwa Hailey Bieber, lakini pia hata kumfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story ya Hailey Bieber akaja kuandika hivi: naomba nimshukuru Selena Gomez kwa kuzungumza kile ambacho nilimwambia. Mimi na yeye tumekuwa tukizungumza hivi karibuni ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukaachana mambo haya ambayo yamekuwa kitafsiriwa katika engo tofauti tofauti kuhusiana na mimi pamoja na yeye. Siku za hivi karibuni, wiki za hivi karibuni zimekuwa ni ngumu sana kwangu na kila mmoja ambaye ameweza kuhusishwa, hata mamilioni ya watu wameona ni chuki na ni kitu ambacho wameona kina madhara tayari. Lakini pia hata mitandao ya kijamii ni sehemu ambayo watu tunaweza kukutana na kuwa wamoja kama jamii, lakini kumekuwa na mtafaruku hasa kutokana na hiki ambacho kinaendelea, kitu ambacho ni tofauti badala ya kuwaleta watu pamoja. Kitu chochote kinaweza kutafsiriwa katika engo tofauti tofauti, tofauti na vile ambavyo maybe mtu alikuwa amepanga kukiwasilisha kwa watu, lakini sote tunapaswa kufikiria juu ya mambo ambayo tunayaposti na kitu ambacho pia tunakizungumza, na hili pia nakijihusisha na mimi. Mwisho wa siku naamini katika upendo, na upendo ni kitu kikubwa kuliko chuki na hata masuala yote ambayo yanahusisha negativity. Na siku zote kuna fursa kubwa sana kukutana kwa pamoja, lakini kuwa na busara kwa mwenzako. Huu ni ujumbe ambao Hailey Bieber aliweza kureact baada ya Selena Gomez kumkingia kifua kwamba mashabiki zake kutokuendelea kumwattack kutokana na sintofahamu ambazo zilitokea hivi karibuni. Hailey Bieber kupitia kwenye ukurasa wa Instagram kushare screenshot ambazo zilikuwa zikionyesha kope zake pamoja na Kylie Jenner zikionekana kwa uzuri na kutajwa kuwa ni dongo kwa Selena Gomez, ambaye kupitia TikTok aliweka video ambayo ilionyesha kope zake zilivyokosewa kutengenezwa vizuri, lakini pia hata maneno ambayo yalikuwa yameambatanisha Hailey Bieber kwenye zile screenshot za kope zake pamoja na za Kylie Jenner zilionyesha kuwa ni dongo kwa mwimbaji huyo. So kwa sasa ni amani tu kati ya wawili hawa, Hailey Bieber pamoja na Selena Gomez, na huenda tusije tukaona negativity nyingine ambayo inahusisha wawili hawa ambao wote wameamua kuweka mambo sawa tena kupitia kwenye mitandao ya kijamii kama hivi. Hii hapa ni SnS Manager. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.